Haleluya, mtu wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Leo nataka nije nikukumbushe jambo ambalo watu tunaliona kwamba ni la kawaida. Ninaomba kabla sijaanza klipu hii ujiulize, hivi Mungu yuko mbinguni, anaongeaje na wanadamu? Na ninachotaka kueleza leo ni habari ya kifo. Kifo ni njia ambayo Mungu anazungumza na watu na kutaka kuwajulisha ya kwamba hapa tunapoishi siyo nyumbani kwetu. Siku ni siku tutaondoka. Na swali ambalo naomba uanze kujiuliza hata kabla sijaingia ndani, kwa nini watu tunakufa? Kwa nini watu tunakufa? Hii ni amri ya Mungu. Kufa ni lazima. Na kwa nini watu tunazubaa? Ni ujanja wa shetani, anatuzubasha ili tufikiri ya kwamba tunaishi hapa siku zote, lakini la hasha. Na kifo akichagui mtoto, akichagui mama, akichagui baba, akichagui mzee, akichagui maskini, tajiri, ama msomi ama asiyokuwa na msomi, yeyote yule kinabisha mlango na kinaangamiza. Siku za nyuma nilizungumzia kwamba rafiki tulio naye fasi zote tunazokwenda ni kifo. Sasa mimi nimekujia na title isemayo kifo ni ujumbe ambao ni njia ambayo Mungu anazungumza na watu. Unajua Mungu mara nyingi anazungumza na watu kwa vitendo. Mkiona watu wanakufa, mkiona watu wanauana, lazima watu tujifunze kwa upande wa pili. Msije tu mkasema shetani, shetani. Wakati mwingine Mungu anakukumbusha sema hapa tunaishi lakini sio kwetu. Kwa hiyo tukajue njia gani ya kuiendea ili kuweza siku hiyo ikitukuta tuweze kuwa tuko salama. Ila nataka nikueleze kitu kimoja ambacho kinavuta yetu ni dhambi. Najua kwa maneno hivi hutokuja kunielewa, lakini ngoja nisome maandiko. Nisome tu maandiko fulani. Nisome maandiko fulani. Nisome kitabu cha Isaya. Nisome kitabu cha Isaya, sura yake ni ya 65, 65 and mstari wa 20. 65, nisome 20 yake, anasema atakapokuwa tena mtoto wa siku chache, atakuwapo tena mtoto wa siku chache, wala wazee wasiotimiza siku zake. Kwa maana mtoto atakufa mwenye umri wa miaka 100, bali mtenda dhambi mwenye umri wa miaka 100 atalaaniwa. Kwa maana mtoto atakufa mwenye umri wa miaka 100. Naomba tujiulize swali, vifo vinavyotukuta haraka haraka vinatokana na nini mara nyingi? Je, Mungu amekusudia mtu aweze kufa mapema ama inakaeje? Kitu ambacho kinachosababisha mtu afe, moja ni kwa sababu umemaliza huduma ya Mungu aliyokutuma nayo hapa duniani. Mbili ni kwa sababu umeshindwa kutekeleza Mungu alichokutuma nacho hapa duniani. Umekuwa masikio nguvu na inatakiwa uondoke. Nitasoma maandiko mengi, sitasoma maandiko mengi. Nikusomee kitabu cha Mhubiri, nikuoneshe iliyokuwa shughuli moja ya mwanadamu. Mhubiri 12:13 anasema, hii ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha sikiwa. Mche Mungu nawe uzishike amri zake, maana kwa ujumla ndiyo impasa mtu. Mungu anapokuona kwa hapa duniani, lakini unachokifanya ufanyi chochote kwa ufalme wake, utaondoka kwa namna yoyote. Mimi ninapozungumza mambo nazungumza mimi ningekufa, mimi ningekufa kizembe, na si kwamba ningeenda mbinguni. Kwa hiyo vifo vya maisha niliyoyaishi nyuma nitavuta kifo kwenye maisha yangu. Mimi nakwambia hiki kilikuwa ni kifo, lakini Aliweza kuniacha hai na kuniamini. Ila ninachotaka kueleza mahali hapa ni kwamba vifo vingi vinavyotukuta vinasababishwa na dhambi tunazozitenda. Dhambi inakokota kifo haraka kwenye maisha yetu. Niongeze tena maandiko mengine, niongeze tu maandiko. Biblia imeshakwambia mtoto mwenye umri mdogo atakufa na miaka 100. Huyo ndio mtoto. Jiulize kwa nini? Kwani akina Musa na sisi tuna tofauti gani? Mbona walikufa na miaka 800 huko? Akina huyu nani? Musa. Adamu alikufa na miaka 930, akina Musa alikufa na miaka mingi. Sasa nisome Ayubu hapa. Nitasoma Ayubu na Zaburi kwa pamoja. Ayubu sura yake ya ngapi? Ya 5 mstari wa 26. Anasema 5:26 Ayubu.
Ni moyo wako umekaza, kama iko
Utafika kaburini mwenye umri mtimilifu kama mganda wa ngano wakati wake, kwa wakati wake. Alafu nikakusomea sasa methali ambayo itazungumza mambo mapana. Methali ya ngapi? Methali 10:27. Anasema ya kwamba kumcha Bwana kuongeza siku, bali miaka ya wasio haki itapunguzwa. Mimi nataka kuambia ni kitu kimoja. Kwenye maisha haya kuna vifo ambavyo vinatukuta sio kwa sababu Mungu ametaka, ni kwa sababu tumekosa kutii alichokitaka Mungu. Na ninajua kila kifo tumezoea kusema ni mpango wa Mungu, ila mimi nakwambia sio kila kifo ndio mpango wa Mungu. Tuangalie kwanza upande wa pili. Maana Biblia inasema kwenye Ezekieli 18:20 kwamba nafsi itendao dhambi ndiyo itakayokufa. Na Mungu pia kwenye Ezekieli 33 ukianza pale pale 1 hadi 10 anasema Mungu akufurahi kufa kwake mtu mbaya. Sasa maisha tunayoyaishi ndiyo inakuwa sababu ya kukokota vifo haraka kwenye maisha yetu. Vifo vya haraka vinakokotwa kwenye maisha yetu ni kwa sababu ya maisha machafu. Aswa vijana tunakufa sana ni kwa sababu ya maisha machafu tunayojitia ndani yake. Nikushauri kwa kukusomea kitabu hiki Mhubiri. Kijana naomba nisikilize. Kijana naomba nisikilize sana. Mhubiri sura yake ya 11 9-10 anasema, wewe kijana ufurahie sana ujana wako na moyo wako uchangamshe siku zote, siku za ujana wako, ukaziendee njia za moyo wako na katika maono ya macho yako, lakini ujue wewe ya kwamba kwa ajili ya hayo yote Mungu atakuleta hukumuni. Kwa hiyo ondoa majonzi moyoni mwako, nawe uondoe ubaya mwilini mwako, kwa maana ujana ni ubatili na utu uzima pia. Mimi naweza kukuambia kwamba kifo akichagui mzee, akichagui kijana. Kifo kinamdemea yoyote, mwenye umri yoyote, mwenye pesa yoyote. Sasa nyinyi mnaosema kwamba sisi tutaokoka tukioa tukiwa wazee, nimeshakwambia wenzetu wanaokufa walitamani kuishi kama sisi, walipangilia wataokoka kesho kama sisi, lakini leo yamewakuta ya kuwakuta. Unajua shetani ametuteka padogo sana.
Mnadanganywa kwamba Mungu amempenda zaidi, na kumbe
Hivyo nikumbe, acha kiburi, mtu wa Mungu, acha. Dhambi zinakokota kifo. Kwa hiyo acha tu kiburi, wewe mtafute
Kwa nini ananikuta mimi tu? Nashanga
inampasa
leta kilio nyumbani mwako.
binadamu. Kiujumla wa maneno, inampaswa mwanadamu kumcha Mungu, wala sio uachie wazee. Unasema hivyo ni vya wazee, hiyo ni kiburi. Hiyo ni kiburi. Cha ajabu na cha kuumiza zaidi, wale ambao wanakutwa na vifo vya haraka ni wale ambao wanakataa maneno ya Mungu, wanatukana Mungu, wanaishi maneno yao. Hao ndo kweli wakifa wanakwenda wapi? Wanakwenda wapi? Bwana asifiwe sana. Biblia inasema
Sio Mungu aliyeleta huzuni,
ama sasa hicho cha kusema nenda salama,
Mungu amempenda zaidi, na kumbe ni dhambi.
RIP inakuwa ni message amekuwa nasi tutakuwa kama hiyo zetu tunazoziendea zitatupeleka wapi? Mimi nataka kukwambie, tengeneza maisha yako.
Usilaumu mtu.
Huyu mzee akichagui binti, akichagui kijana, akichagui Mzuri mwenye sura mbaya kama ya kwangu anakufa, mwenye sura nzuri kama ya kwako anakufa. Kwa hiyo kifo akichagui mtu, akichagui umri. Lakini mimi nataka nikwambie sababu kubwa inayokokota vifo haraka kwenye maisha yetu ni dhambi. Mimi nataka nijaribu niombe.
Iko kwako.
Tengeneza maisha yako leo, kikukute popote, wakati wowote, kikukute uko tayari. Maana akigongi ni rafiki na ni mgeni ambaye abishi mlango kabisa. Yaani yeye
Na ukiua kwa upanga utakufa kwa huo. Sio Mungu aliyeleta huzuni.
toka nyikani. Tengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Amen.
Mnadanganywa kwamba Mungu amempenda zaidi, na kumbe ni dhambi imempenda zaidi. Yeah. Ni dhambi, ni dhambi.